Uingereza ya zamani, kulikuwa na Hispania, kulikuwa na Ujerumani, kulikuwa na Heruli, Vandali na Ostrogoths, ambazo zile tatu Rumi ilizing'oa, aliwaua kabisa Vandali, Heruli na Ostrogoths, kwa sababu walikataa mambo yake, aliwaua kabisa. Na watu wa Mungu ambao watakataa ushetani na upagani watauawa, kama ambavyo Mordekai na Wayahudi wote kule Shushani ngomeni walitangaziwa kufa. Watu wa Mungu pia shetani atawatangazia kufa katika pigo la 5 na 6 kabla Yesu hajaja duniani, kama ambavyo Shadraka, Meshaki, Abednego na Daniel walitangaziwa kutupwa katika tanuru la moto, kutupwa katika zizi la simba. Watu wa Mungu pia watatangaziwa kifo. Anaendelea anasemaje?
Anaendelea anasema, niendelee mstari ule wa 9 nilipoishia au?
Unarudi huko ulikoishia pale.
Basi naendelea mstari ule wa 4. Anasema, na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu.
Amepambwa kwa nini?
Kwa dhahabu.
Kwa dhahabu. Biblia inasema ana vazi jekundu. Unajua kwa mganga, mganga yote ana bendera yenye nani tatu. Moja nyekundu, inatangaza mauaji. Mbili nyeusi, uchawi, mizimu, ushirikina. Tatu nyeupe, wanatembea katika nyota ya baharini. Waganga wote na washirikina. Lakini pia kwenye makanisa yote nenda. Katika maelezo hapo anasema alikuwa na vazi jekundu na zambarau. Uwezo ukakuta blue blue inawakilisha amri 10 za Mungu. Wamezikataa amri za Mungu, tabia ya Mungu, katiba ya msingi wa serikali ya mbinguni, kwamba zimeishia msalabani. Hayo ni mambo ya Agano la Kale. Usilete mambo ya sheria, mambo ya Agano la Kale, mambo ya Torati. Wanakataa tabia ya Yesu, msingi wa serikali ya mbinguni. Hapo ndipo ushetani huko hapo. Fungulia ITV na media zote, uweze ukakuta hao watumishi wakubwa wakubwa wanafundisha amri 10 za Mungu au fundisho juu ya sadaka. Maana shetani yuko kazini. Na sisi tunacheza na imani hiyo, hasa tuliozaliwa humu ndani. Tuna hatari kubwa, watu wa Mungu. Kuzoelea wokovu, kuzoelea mambo ya imani. Biblia inasemaje?
Anaendelea anasema, na kito cha thamani.
Biblia inasema alikuwa amejilemba, amejipodoa. Leo tuna wanawake humu kanisani wanaweka marasta mpaka leo. Yaani yale manywele ya Wahindi yale walionyoa kule wakauza. Wewe ndio unaenda unanunua unaweka wapi? Kichwani. Mpaka leo unaweka rasta. Kuna wengine hawajinazo kanisani, lakini akialikwa send off, akialikwa kwenye kitchen party, ana mtoko wake, kuna nguo za mtoko, ana nguo za mtoko ambazo hawezi akaja nazo kanisani. Na huyu ni balozi wa Kristo. Yaani mpaka leo una mawigi. Mpaka leo mtu wa Mungu unapaka piko. Yaani tuna wazee humu kanisani wamekataa kuzeeka. Yaani yeye anapambana na piko toka asubuhi mpaka jioni. Masizi, yaani anapaka masizi. Kule kijijini masizi wanayasugua yanayatoa. Wewe unaweka kichwani masizi mpaka leo. Wanapaka rangi za kucha, rangi za mdomo, Vimini, vipasuo, vinguo vifupi, maumbile ya nguo za ndani yanaonekana, michoro ile mistari inaonekana, kiuno kiko nje, kifua kiko nje, mabega yako nje, kwapa ziko nje. Mpaka leo unapaka wanja. Hizi zote kazi za mashetani. Mdomo unaupiga rangi, unaupiga lipu. Zote hizo ni kazi za shetani. Watu wa Mungu. Maana ndivyo walivyojipamba makahaba akina Yezebeli, sio mwabudu Mungu, sio mcha Mungu. Sasa wewe piga picha, mwanamke ana kope za bandia. Tuanzie kichwani. Ana mawigi ya bandia, nywele za bandia, mawigi ya bandia, rasta za bandia. Haya, njoo huko amepaka mawanja ya maajabu ajabu na maina. Haya, amepaka lip shine, amepaka makeup. Asema mara moja moja kwenye harusi sio nani sana. Haya. Njoo amepaka karolaiti anajichubua.
Anajichubua, anapaka marangi kichwa. Kwa nini huyu mtu asiwe na mapepo? Kwa nini asiwe na mapepo? Wanawake wengi wana mashetani wengi sana, pepo wachafu, roho wachafu. Na unakuta ni mjumbe wa baraza la kanisa, lakini ana wigi, ana marasta. Na watu wengi wanaofanya mchezo ni watu wenye hela, wenye hela walioko kanisani ndio wenye michezo hiyo. Hela ya kubadilisha mboga ndio wanaofanya hiyo michezo kanisani. Halafu ni wabishi, ni wajuaji sana. Wengine nao wakinyoa wanachonga, wanatinda nyusi, wanaweka Timberland, wananyoa o. Wengine wamekwenda mbali, wanafanya ushirikina, kuchanja chale. Haya yote ni maushetani, maupagani. Yaani mjumbe wa Mungu, kuna mambo ambayo haya eti mchana unakuta watu wamerudi mchana, tunajadili mwenendo wa Mkristo. Eti msabato kuolewa na mpagani ni sawa si sawa? Eti ni somo hilo. Huo ni ushetani. Yaani kuna vitu ambavyo vimekataliwa kabisa kwamba mambo haya ni ushetani, ni upagani, hakuna mjadala. Watu wanajadili ni sawa si sawa. Wewe unapoteza muda. Mambo ya tamthilia, mambo sijui ya mipira, mambo sijui ni ushetani kabisa. Unasema ni sawa si sawa? Msabato kuolewa na msabato ni sawa si sawa? Yule mwanamke alikuwa amejipodoa, na wewe endelea tu kujipodoa. Unafanana sana na watu wa duniani, hauna tofauti. Anaendelea anasemaje mwinjilisti?
Na lulu.
Na ruru, twende.
Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake.
Weka mahereni, mabangili, mashanga. Yanatengenezwa na wachawi wakubwa wa dunia hii. Una shanga zako umetundika pale. Hizi ni chachandu zinaongeza hamu ya nani? Huo ni ushetani mama. Hayo ni mapepo. Najua tulifundisha pale Dodoma, tulikuwa na hubiri pale Dodoma kati, fundisha. Sema jamani, kesho kama una mawigu na rasta, una mavipodozi hayo ya ajabu ajabu, mafuta hayo ya watoto wachanga hayo, yalete hapa kesho tu yachome moto. Watu wakaleta mabegi, manguo, masuruali, wanawake wanaovaa suruali, mapensi, wana makaoshi, masingiri, ulete ndio yachome moto hapa. Watu wakaleta mabegi, tukayateketeza kwa moto pale kwenye jalala la kanisa la Dodoma Central pale. Basi baada ya sisi kuondoka, wakaja wengine, wajumbe wengine tena wa shetani. Ambia hiyo haina shida, wakarudi tena Babeli. Lakini wengine walibaki, sema sisi hatuwezi kurudi kwa. Shetani yuko kazini, anacheza na roho yako, nafsi yako, akupeleka jehanamu ya moto. Anaendelea anasemaje mtumishi wa Bwana?
Anaendelea anasema, kilichojawa na machukizo, na machafu ya uasherati wake.
Machukizo Kunywa pombe. Leo tuna watu wanakunywa pombe huko kanisani. Anaonja pombe mataputapu, pombe za kizungu anakunywa. Kwenye maharusi yetu huko, maharusi ya usiku, mke wa mtu umeolewa, unaenda kwenye harusi la usiku, tunaenda na mama fulani. Wanajichanga zile mafuta sijui nini, harusi sijui iko wapi, usiku, harusi za usiku. Biblia inasema ninyi sio watu wa usiku, ninyi ni watu wa mchana. Kitchen party usiku, send off usiku, begi party usiku, dundu party usiku. Unamwacha mke wako, unaenda kwenye harusi, unaenda kucheza kwaito, ngoma za kienyeji. Yaani mimi kanisani sasa hivi nimekaa miaka mingi hivi, unichezeshe ngoma za Kisukuma eti Bugaro na Bugobogobo kweli? Mimi naanza kuchezaje Bugaro na Bugobogobo?
DJ waingize Wakuria, waingize Wasukuma. Kubyala wayo chawiza. Yaani mpaka sasa hivi chawiza unacheyeka. Wewe ni shemasi kanisa unacheyeka kweli. Unayarudi. DJ, ma MC wa pagani, ma DJ wa pagani wanapiga miziki ya kishetani, mapepo yanajaa pale. Harusi za usiku, send off ya nini usiku. Watu wanaenda wanajichafua, wanarudi huko wanachafua madhabahu ya nyumbani. Na wakina baba wengine wanafadhili hizo dhambi. Haina shida. Kumbe ina shida. Maana hata Hawa alisema, kwani kula katunda haka kuna shida gani? Hakuna shida. Kumbe kuna shida. Kumbe kuna shida. Anaendelea anasemaje?
Mstari wa 5.
Anasema,
Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Babeli mkuu, mama wa makahaba, kuabudu wafu, kuabudu makaburini, kujengea makaburi. Yaani kuna dini hiyo imepamba moto sana. Vikao vya kishetani kipagani. Wewe ni Mkristo unaenda kuamriwa mambo yako na wapagani, watakushauri nini? Unaacha neno la Mungu, unamwacha Yesu, unaenda kwa mashetani kushauriwa. Watakushauri nini mashetani? Machukizo ya nchi, kula panya, nguruwe na mauchafu mengine yametajwa pale, ni machukizo. Sisi ni nuru ya dunia. Mungu ametuweka hapa Dumila tu wahubiri hao wengine wamjue Yesu. Wewe unawatongoza na kulala nao kweli? Yaani umekosa kabisa mafungu yote ya Biblia. Ulichobaki nacho ni kutongoza na kulala naye. Mtu ambaye Yesu amekupa umuhubiri Injili, umshuhudie, andaliwe kwa ajili ya uzima wa milele. Wewe unamfanya kuwa shetani mara mbili zaidi. Nakuta wengine wanatongozana humu kanisani, tongozana humu kanisani. Huyu mwanamke anatembea na mume wa fulani, anatembea na mume fulani. Yaani hawana ajenda, ni uzinzi na uasherati. Ni machukizo ya nchi. Ukahaba, ufuska, uhuni, umalaya ulio kanisani. Ni ajabu sana. Watu wamekosa hofu ya Mungu. Wamekosa hofu ya Mungu. Wanasali, wamekumbatia dhambi, wanashikilia dhambi. Wewe unalala na mwanamke amekaa hapa. Hebu piga picha. Mimi nalala na mwanamke amekaa hapa mbele. Hivi yale anayosema yanamwingia? Sasa naona ni masiara, ni utani, huko serious. Wadanganye maana hawakujui. Wewe mzinzi mwasherati, tumekupanga Jumamosi, Jumatatu, utahubiri nini? Mama makaba. Anaendelea anasemaje mwinjilisti?
Anasema, nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu.
Shetani daima ameua watu wa Mungu. Korani tukufu inasema waliuawa milioni 500. Vitabu vile vilivyoandikwa na serikali ya Uingereza ya zamani, wanaita Encyclopedia Britannica, yako magombo 25. Yanasema watu wapatao milioni 50 walimwaga damu kwa sababu ya Yesu, kwa sababu ya Injili. Alikuwa amelewa damu ya watakatifu wazishikao amri kumi za Mungu na imani ya Yesu. Walikataa uasherati, walikataa miungu mingine, walikataa ibada ya sanamu, walikataa kuvunja sabato ya siku ya saba Jumamosi, walikataa mauaji, walikataa chuki na vinyongo na mabifu. Leo kuna watu hapa waongei, hawasalimiani, hawatembeleani nyumbani. Anasema yule siwezi nikaenda kwake, siwezi nikamuosha miguu kwenye meza ya Bwana. Waongo na wazushi, hujuma na njama na usaliti na utapeli ni mwingi. Warazaka za Bwana wavunja sabato wamejaa. Biblia inasema watakatifu waliuawa kwa sababu ya imani. Je, sisi tunasimama kama mashahidi wa Kristo? Biblia inaendelea inasemaje?
Anaendelea na kwa damu ya mashahidi wa Yesu. Nami nilipomwona nikastaajabu ajabu kuu.
Alipomwona Yohana yule mama, ule utawala Shangaa sana.
Na yule malaika akaniambia,
Malaika akaniambia,
kwani kustaajabu? Nitakuambia siri ya mwanamke huyu na ya mnyama huyu amchukuaye, mwenye vile vichwa saba na zile pembe 10.
Sawa,
Yule mnyama uliyemwona alikuwako, naye hayuko, naye
Alikuwako, hebu subiri kwanza. Alikuwako naye hayuko.
hayuko, naye yu tayari kupanda kutoka kuzimu na kwenda kwenye uharibifu.
Halafu barikiwe sana. Alikuwako lakini sasa hayuko, lakini atapanda kutoka kaburini. Maana kuzimu ni Sheol, ni Abusos, kwenye giza, kaburi, giza huko. Watu watano waje hapa mbele. Watu watano, watu watano, watu watano, watu watano, watu watano, watu watano. Hawa ni wanne, bado moja. Huyu wa kwanza anaitwa Babeli, tawala wa Babeli. Huyu anaitwa Wamedi na Waajemi. Huyu anaitwa Wayunani. Inaitwa Rumi ya nini? Ya kipagani. Ilianza kutawala mwaka wa 168 mpaka 477. Hii ni Rumi ya kidini. Ilianza kutawala mwaka 477 na kuendelea mpaka 1798. Sasa Yohana anachosema kwamba alikuwako, alikuwako, anazungumzia utawala huu wa Rumi ya kidini. Ulikuwako kuanzia mwaka 476 ulikuwako, lakini hauko. Maana huyu papa mwaka 1798 jenerali wa majeshi ya Ufaransa anaitwa nani? Berthier alimkamata Papa Pius wa sita akamfunga gerezani akafa. Sasa anasema alikuwako kabla hajakamatwa, lakini alipokufa Biblia inatuambia kwamba naye hayuko, lakini atapanda kutoka kuzimu. Tangu mwaka 1798 hapakuwa na uongozi wa kipapa mpaka mwaka 1929 walipopatana Mussolini na Gaspar wakairudishia Rumi mamlaka yake. Na Biblia inasema sasa yu tayari kupanda kutoka kuzimu, maana alikuwa amekufa kwa mujibu wa Ufunuo 13. Panda kutoka kuzimu. Tangu 1929 yuko madarakani mpaka sasa. Mnaweza mkarudi. Anaendelea anasemaje?
Anasema, na hao wakaao juu ya nchi wasioandikwa majina yao katika kitabu cha uzima tangu kuwako misingi ya ulimwengu watastaajabu wamwonapo yule mnyama.
Biblia inasema wale wote ambao majina yao, tabia zao hazikupatana na Yesu, Biblia inasema kwamba watastaajabu. Nini maana ya kustaajabu? Ufunuo 13 fungu la 8. Soma fungu la 5 kisha la 8.
Ufunuo 13 mstari ule wa 5 na kisha ule wa 8. Mstari wa 5 anasema, naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42.
Anasema ya makufuru. Sawa.
Mstari wa 8, na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu, kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Anasema Kwa hiyo Biblia inaweka wazi, ndugu zangu wapendwa, watu wa Dumila Central, kila ambaye jina lake halikuandikwa kwenye kitabu cha uzima cha mwanakondoo watamsujudu yule mnyama. Kwamba uko kanisani, haijalishi una cheo gani, watamsujudu. Kwa hiyo kitu Ambacho ni cha kulilia sana tunapohitimisha siku hizi 10, hakikisha jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo. Sasa majina yanaandikwaje? Kitabu cha Ufunuo 21 fungu la 27. Majina yanaandikwaje ili na wewe jina lako liandikishwe pale? Maana kama jina lako haliko pale kwenye kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo, lazima tu utapokea alama ya mnyama, sanamu ya mnyama, utaisujudia, utakuwa katika kambi ya shetani, pepo mchafu, roho mchafu. Katika saa ya mwisho ya kufunga historia, kabla mlango wa rehema hujafungwa, Yesu ameshikilia ili yule dada afanye maamuzi ya umilele kwamba atakuwa katika uzima wa milele pamoja na Yesu Kristo au pamoja na shetani katika jehanamu ya moto. Lazima ufanye maamuzi. Hakuna katikati, there is no a neutral ground. Hakuna katikati kwamba mimi siko huku wala kule. Ambao watakuwa katikati hawajaamua kupotea wala kuokolewa, wataunganishwa katika kundi la shetani. Ufunuo 21:27 anasemaje?
Anasema, na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge.
Anapozungumza kinyonge hana maana ya vipofu na virema na kadhalika, ana maana ya wanyonge kiroho, wadhaifu kiroho, ambao hawana nguvu za Roho Mtakatifu. Ukisoma Mathayo 11 fungu la 11 na 12 anasema tangu siku za Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu watauteka na kuumiliki ufalme. Na Yesu anasema lakini atakapokuja huyo Roho Mtakatifu, lakini atakapokuja huyo Roho Mtakatifu mtapokea nguvu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu hapa Yerusalemu, Samaria, Uyahudi, hata mwisho wa nini? Wa nchi. Wadhaifu kiroho, na chochote kilicho kidhaifu kiroho hakitaingia pale. Na mjumbe wa Mungu aliulizwa kwa nini Wasabato ni wadhaifu sana kiroho? Ni kwa sababu hawasomi neno la Mungu, hawatafakari neno la Mungu, hawafundishi neno la Mungu, hawahubiri neno la Mungu, hawaliishi neno la Mungu, na hawako tayari kufa kwa sababu ya neno hilo. Tuko busy, hatuna muda wa kujirisha. Tunafikiri mahubiri ya kanisani yanatosha. Hayatoshi. Lazima uwe na muda wewe binafsi na Yesu kuchimba, kuzama kwa mtu wa magombo. Ndio maana Yesu anasema basi jiangalieni watu wa Dumila Central, msije mkalemewa na masumbufu ya maisha haya, urafi na urevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego vile unasavyo. Yesu anasema basi mambo hayo yaanzapo kutokea, mtu wa Mungu usibaki unashangaa shangaa kila siku. Yesu anasema changamka, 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 changamka. Acha kubaki dhaifu, mnyonge mnyonge kila wakati. Wewe ni mcheleweshaji wa shule Sabato, wewe ni usomi, kesha tu asubuhi ni shida, lesoni ni shida, kuja ibada za katikati ni shida, kuwahi vikao vya kanisa, baraza la kanisa, mkutano mkuu, mambo ya kanisa, kujitolea kwa mambo ya Mungu. Wewe ni mzito sana, wewe ni mzembe sana. Biblia inasema kinyonge hakitaingia pale. Na wewe umeshikilia dhambi, unaamka na dhambi, unashinda na dhambi, unalala na dhambi ya siri, dhambi ya kujificha, utapataje kupona mtu wa Mungu? Anaendelea anasemaje mwinjilisti?
Anasema, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo.
Anarudia tena, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo. Unajua Biblia inaposema kuandikwa jina, jina lina maana ya tabia. Anazungumzia tabia yangu kufanana na ile ya Yesu. Hakuna mtu ambaye ataingia mbinguni ambaye tabia yake haijafanana na ya Yesu. Yesu sio mvunja sabato, Yesu sio mula zaka na sadaka, Yesu sio mzembe, sio mvivu, sio mregevu. Wale ambao wameandikwa majina yao kwenye kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo. Sasa wanaandikwaje? Ufunuo 21 fungu la 7
Ufunuo 21 mstari wa 7 anasema, yeye ashindaye
anasema yeye ashindaye. Kumbe wale washindi tuliozungumza asubuhi kwenye maombi hapa, wale washindi kwa neema ya Yesu Na Roho Mtakatifu, wale washindi, wale washindi.
Atayarithi haya.
Biblia inasema yeye ashindaye atayarithi haya. Sasa anashinda nini? Fungu la nani?
Fungu la 8 anasema bali waoga.
Anaanza na nani?
Waoga.
Kundi la kwanza, lazima ushinde uoga. Watu wa Mungu leo wamechoka na mambo ya kanisa, wamechoka na mahubiri, wamechoka na mafundisho, wamechoka na makesha asubuhi, wamechoka na lesoni na vitabu vya nabii, wamechoka na kukata tamaa. Ni waoga, waoga. Hawakutaki kujaribu, hawakutaki kuthubutu, hawakutaki kung'ang'ana, hawakutaki kujikaza, hawako tayari kutembea na Yesu, kumfuata mwana-kondoo kila endako, hawako tayari. Waoga, watu wenye hofu, wenye mashaka, wenye mashaka, wenye mashaka, waoga. Yesu anasema ili jina lako liandikishwe kwenye kitabu cha uzima cha mwana-kondoo, lazima uwe mshindi. Unashinda nini? Jambo la kwanza, ushinde woga. Shinde woga. Shinde woga. Wengine wanaogopa kufundisha kweli, kuhubiri kweli, wanaogopa watachukiwa, watachukiwa. Nilienda kanisa moja wakaniambia, ambia bana, ili kanisa mwinjilisti, ukitaka siku ya mwisho uondoke na mizawadi ya kutosha, mikuku, mimbuzi, ming'ombe, watu wakupe mahela, usiseme ukweli. Mimi ni mwinjilisti mwenzako, nimekuonya mbele. Usiseme kweli. Wapake mafuta kwa mgongo wa chupa, watakupenda milele, tena watakuita tena na tena. Kweli bwana, niliponyoka kwanza watu walikuwa waje kwenye mkutano. Hilo la kwanza. Lakini la pili, siku ya kuondoka sikupata zawadi yoyote. Lakini mwanaume mmoja akanifuata pale nilipokuwa nakaa, niambia, mwinjilisti, weka mizigo yako vizuri, nitakubeba, nimejaza hili gari mafuta, nitakubeba kuanzia hapa mpaka nyumbani kwako, yaani mpaka nakufikisha mlangoni. Nasema kwa nini? Anasema yani katika mahubiri yako umemsaidia mke wangu. Mke wangu alikuwa na mchepuko. Ni kwenye mahubiri yako mke wangu ameamua kubadilika, kuacha dhambi. Mimi ninaamini kwenye hizi siku 10 kuna watu hapa wameamua kwenda mbinguni na hawatabaki kama walivyokuwa. Kaniambia, mtumishi, umeokoa ndoa yangu. Sikuona aibu kukuleta mpaka nyumbani kwako. Akanipa kibasha. Nilipokuja kufungua kina 300,000. Yule mwinjilisti mwenzangu aliniambia, usitegemee zawadi hapa. Yesu anasema lazima ushinde. Watu wanaogopa kusema kweli, wanafahamu mambo. Sema nikisema watanionaje, watanisemaje, watanifikiriaje? Hata usiposema, Yesu atasema kwa namna nyingine. Wazee wangu, hatujachaguliwa kuwa mbwa bubu, mbwa asiyebweka, mbwa asiyeng'ata. Simama mtu wa Mungu, simama. Simama. Wakiona hufai mwaka Desemba, watachagua mwingine wanayemtaka. Simama. Utadaiwa, utaulizwa. Yesu hajakupa oksijeni bure upige porojo na propaganda, uwapotoshe na kuwapoteza na kuwafurahisha na kuwaridhisha watu wa Mungu. Penye kutia moyo tuwatie moyo, penye kuwaombea tuwaombee, mwenye kusaidiwa asaidiwe. Shinda woga. Yesu anasema shinda woga. Shinda woga. Shinda woga. Watakaoshinda woga, anasema wataandikishwa majina yao kwenye kitabu cha uzima cha nani jamani? Cha Mwana-Kondoo. Alafu kundi la pili,
Wasioamini.
Wasioamini. Wasioamini. Mambo yanafundishwa hivi, yeye haamini, anabaki na mashaka, anabaki na dini yake ya kichwa.
Dini yake ya mtindo, dini yake ya kienyeji, dini yake ya mdomoni, hana Yesu moyoni. Wasioamini. Jamani, Sabato ni siku ya saba ya Jumamosi, haamini. Umsomee mafungu yote toka mwanzo mpaka, haamini. Jamani, wafu akifa, mtu akifa anaenda kaburini, haendi paradiso, toharani, tori, wala kwenye kifua cha Ibrahimu, wala sijui kwenye kifua cha nani. Anabaki kaburini mpaka siku ya mwisho. Yeye haamini. Wasioamini. Dhambi ya kutoamini lazima tuishinde kwa jina la Yesu. Dhambi ya kutoamini. Alafu tena
Wachukizao,
wachukizao. Wanaoandikishwa ni wale wanaompendeza Mungu. Wachukizao. Wachukizao ni wale wanaompendeza, wanaomfurahisha. Lakini unayemchukiza chukiza Yesu awaandikishwe pale. Alafu tena wauaji.
wauaji,
Unaweza usiwe mtu, lakini mradi una chuki na mtu, una kinyongo na mtu. Kuna watu na huwapendi hata kuwaona. Unasema hata huyu paka mweusi huyu amekuja kufanya nini hapa? Huyu paka mweusi amekuja kufanya nini hapa? Hupendi kumuona. Ukimwona unajisikia kutapika, unajisikia kwenda haja ndogo. Unamwombea mabaya kila siku, unamsema vibaya. Shinda hiyo kwa jina la Yesu. Chuki, kinyongo. Kuna mtu unajaribu kumpenda unashindwa, kumsamehe unashindwa, kumwachilia unashindwa. Umebeba watu moyo, umewashikilia, unamka nao, unashinda nao. Chuki. Meza ya Bwana unakula, sadaka unatoa, lakini una bifu moyoni. Samehe, achilia kwa jina la Yesu. Vikao visivyo rasmi vya kwenye mikorosho, vya kwenye minazi, vikao vya masengenyo, umbea, majungu, hujuma na njama, tushinde kwa jina la Yesu. Tushinde kwa jina la Yesu. Tushinde kwa jina la Yesu. Alafu anaendelea anasemaje?
wazinzi,
Wazinzi. Kama kuna dhambi ameifanya shetani kuwa tamu, asali, ni uzinzi na uasherati. Si wachungaji, si wainjilisti, si wazee wa kanisa. Wanatempa na viuno vya watu. Huwezi ukalala na mwanamke ukapata nguvu za kiroho. Huwezi. Huwezi, huwezi. Unashika makali au maziwa na nini, unakuona nguvu za kiroho, huwezi. Hivyo vitu ni sumu, sumu. Yaani unajiroga mwenyewe, unajimaliza mwenyewe. Sasa mwinjilisti mimi wananipenda wenyewe, wanajiletaga wenyewe. Sasa mimi nifanyeje? Ufanyeje? Mwambie Yesu, mimi kwa nini nzi hawa wananifuatafuata? Nzi hao, unajua nzi wakiwa wanakufuata ni kwa sababu una uchafu. Nzi, mtu anayefuata na manzi ana mauchafu ya kutosha. Mwambie Yesu, hawa nzi wananisumbua, nitakase, nisafishe. Washerati, washerati. Nakuta mama anaishi peke yake, lakini ni mwasherati. Kanisa ni shemasi, lakini mwasherati. Ni mwanakwaya, lakini mwasherati. Unabeba mume wa mtu, ni mwasherati. Bila haya, na unasimama mbele za Mungu unaimba. Mungu aturehemu. Unasimama, umetoka kwa kimada nyumba ndogo, unasimama kuhubiri, kutoa matangazo kanisani, unaimba bila hofu. Una kimada, unatoka nje ya ndoa. Na Yesu anasema ndoa na iheshimiwe, malazi yawe safi, wazinzi na washerati Yesu atawahukumu. Usiwe mtu wa kupenda hela, maana Bwana hata kuacha wala hata kupungukia. Wao kwa sababu ya maisha magumu unaamua kutoa mwili wako. Waasherati, lazima tushinde uzinzi. Mabinti shinda uzinzi, vijana shinda uzinzi. Shinda uzinzi. Hata uwe na sauti nzuri kiasi gani, lakini mradi wewe ni mzinzi, uendi popote. Uendi popote. Uendi popote. Kama una kimado na mchepuko, mtumie message fupi tunapomaliza hizi siku 10 za maombi. Mwambie mimi wako fulani, si unamwitaka hani au baby au sijui nani, mpigie mwewe, mimi wako, mtumie ujumbe tu mfupi, mimi wako fulani nimegairi. Atakupigia simu. Lazima kupigia simu. Umegairi nini? Nimegairi kuendelea kufanya uzinzi na wewe. Uasherati shetani amefanya kuwa mtamu, asali. Vikao na vikao utaitwa.
Eti akina Ntemi waliniita kunihoji. Mimi si nimekataa, nimewaruka. Waliniita eti baraza kunihoji, nimewaruka. Ah, umewaruka. Sawa, Ntemi na nani umewaruka? Je, na Yesu naye utamruka? Wezi walioandikwa kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo lazima washinde uzinzi, washinde uasherati. Halafu anaendelea anasemaje?
Na wachawi.
Wachawi. Unaweza usiwe unaruka na ungo, lakini kwa sababu ya mdomo wako unawaroga watu kwa maneno yako, unawaroga watu. Wanakataa kazi, wanasusa kazi. Sema hiyo kazi ya kanisa hapana, wana mdomo sana. Hiyo kwa ina mdomo sana, kana kwamba wewe una mdomo. Unaroga watu kwa mdomo wako, kwa maneno yako. Watu wanakata tamaa kumtumikia Yesu. Wewe ni mchawi. Unaweza usiwe unafungua milango kwa makalio, lakini mradi unaroga watu kwa tabia zako, kwa maneno yako. Watu wakikutazama hawamuoni Yesu, hawamuoni Yesu. Na kuna watu hapo wanajulikana kabisa, mama fulani ni muongo. Hebu Yesu nakubadilishe katika siku hizi 10 za maombi.
Amina.
Ambia yule mama msikae naye yule. Yule ni wa kumwambia kitu. Friji lake saligandishi. Yaani wewe umekaa kanisani friji yako haigandishi kwa sababu gani? Tushinde kwa neema ya Yesu.
Amina.
Alafu anasemaje mwinjilisti?
Na waongo wote.
Waongo, majungu, masengenyo ni mengi mno. Vijana wameshindwa kuolewa, wameshindwa kuolewa kwa sababu ya maongo. Uongo. Uongo ni kitu kibaya sana. Wazushi, unasema vitu ambavyo huna uhakika navyo. Unatunga tunga mambo tu, unazuazua vitu tu. Maneno yanazunguka yanamfikia mtu yule. Anaumia, anasikitika. Waongo lazima washinde kwa neema ya Yesu. Washinde kwa neema ya Yesu. Na zamani niliamini kwamba wanawake ndio waongo, waambea wasengenya. Siku hizi kuna wanaume wanavaa suruali, lakini niliongo. Kuna nyumbani wanaitwa Karomo Njocho, wengine wanaita Domokai, wengine wanaita Masasara. Mungu atuponye kwa jina la Bwana. Halafu tena
Na hao waabuduo sanamu.
Waabuduo sanamu. Wanaamini uchawi na ushirikina unaweza kuwasaidia. Unajua ushirikina, nguvu za giza, kwa mtu anayezipenda kuzitegemea, anaona ni raha kula nyama ya mtu, kunywa damu ya mtu. Anaona ni raha kula na kunywa damu na nyama za watu. Unaamka umenyolewa, umechanjwa mwili mzima, unapiga ramli, unaenda kuangaliziwa, unaoga dawa, kunywa madawa. Familia walituita kwenda kuwaombea. Njoo mtumishi utuombee duka letu. Fika pale. Mmemaliza kuomba, anavuta draw hivi. Kuna ndurere ziko mle ndani. Mtu wa Mungu. Sasa ndurere na maombi wapi na anasema unajua hapa mtumishi kuna chuma ulete sana. Niligundua Yesu hawezi akaondoa chuma ulete isipokuwa ndurere. Sasa sikiliza, sisi tunafanya maombi tubatilishe chote tulichokiomba, ubaki na ndulele. Huwezi ukatuita hapa sisi kuomba wakati kuna ndulele. Huwezi. Kwani unachanganya mafaili ndulele na Yesu wapi na wapi? Nuru na giza havikai, shetani na Yesu hawakai kijiji kimoja. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Mzee Yohana Ntemi tulialikwa kwa mzee wa kanisa kwenda kula chakula cha jioni. Memaliza kupiga vitu, kaambia sasa mzee wa kanisa, tukuombee nini hapa nyumbani kwako? Mzee wa kanisa akasema, mtumishi wa Mungu, ombeeni amani katika familia hii. Amani, ombeeni amani katika familia hii. Mke wake alikuwa amekaa pembeni akauliza swali, amani ipi wewe unaizungumzia? Mimi sijakuelewa, sijakusoma mzee. Unasema tuombewe amani. Amani gani? Unazungumza mzee amani gani? Sasa ukashangaa, kwa nini sasa baba na mama tena wanabishana? Sema hapana, kama akasema mama, amani gani wakati sisi ni washirikina? Nataka tuombewe amani, amani gani? Sisi washirikina.
Ni wachawi hapo. Wachawi, mzee wa kanisa mchawi, inawezekana? Mbona ingia kile? Nasema bana. Sema kama muamini simameni. Sasa mmekula vitu vya watu, lazima msimame. Ambia chukueni majembe, tukachukua majembe. Fukueni hapa katikati wa tukafukua. Chungu kiko pale. Fukua pale, chungu, chungu, vyungu 9. Washirikina sisi, anaomba eti tuombewe amani. Maombi gani? Mbona tunamtania, mtamtania Mungu? Si wachawi washirikina, unasema tuombewe amani. Amani gani? Watumishi wa Mungu wanaingia kwenye nyumba yako, badala ya kusema mambo ya maana unasema tu tuombee Israeli. Unajua wanapigana sana kwa tuombee Israeli. Watu wa Mungu hawasemi kweli siku hizi za mwisho. Unawakuta na matatizo, unawacha na mizigo yao. Mungu atusaidie sana. Tulikuwa na mzee wetu wa kanisa, alikuwa anasema ni mchawi. Akitaka kutembelea anamwambia andaa kuku mweupe, andaa mayai visa, andaa sijui karanga, andaa unga mtama mweupe na kadhalika. Anasema huyu mzee ni mchawi. Huyu mzee ni mchawi. Atasema hapana, huyu mzee huyu alivyo smart mambo yake hivi, haiwezi akawa ni mchawi. Siku alipokiri kwenye baraza kwamba ni mchawi, tulilia machozi. Sema kwa kweli mimi ni mchawi, nina mikoba. Usibaki na mashetani. Siku 10 za maombi zinapoisha, usibaki na shetani yote moyoni, pepo mchafu yote moyoni. Lete udhaifu wako miguuni pa Yesu. Lete mzigo wako miguuni pa Yesu. Lete changamoto zako miguuni pa Yesu. Usibebe mwenyewe. Yesu yuko hapa. Tunapotoka nje hapo kwenda kuchoma ya maombi, salimisha udhaifu wako. Mwambie Yesu dhambi yako, mwambie Yesu mzigo wako, atakusaidia. Tumeitwa kuwa washindi. Asubuhi nimesisitiza sana, tumeitwa kuwa washindi, lakini ili tuwe washindi lazima tujitakase katika damu ya mwana-kondoo. Na Yesu anasema wanaoandikwa pale ni washindi. Majina yanafutwa kwa sababu ya dhambi. Hebu soma hili fungu letu la mwisho, tuende pale nje tukachome maombi. Kutoka 32 fungu la 32 na 33. Kutoka 32 fungu la 32 na 33.
Anasema, walakini sasa ikiwa utasamehewa dhambi yao, walakini sasa ikiwa utasamehewa dhambi yako, ikiwa utawasamehe dhambi yao,
ikiwa hutawasamehe,
na kama sivyo, unifute na kusihi katika kitabu chako ulichoandika. 33.
Anasema
Bwana akamwambia Musa,
Bwana akamwambia Musa,
mtu yeyote aliyetenda dhambi ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu.
Tunasali lakini majina yetu yamefutwa kwa wino mweusi kwa sababu ya dhambi. Una dhambi gani moyoni? Unakuja maombi asubuhi na jioni, mvua zinanyesha, jua linawaka, lakini una dhambi moyoni. Dhambi ndio inayofanya jina lako linafutwa, nafutwa pale kwa wino mweusi, nafutwa pale wino mweusi. Mungu wetu atusaidie, tujisalimishe mikononi mwake. Tusimame na wimbo namba 170, 170. Baada ya hapo tutatoka nje hapo, naamini mashemasi wameandaa kiberiti, na wale ambao wameandaa sadaka ya wahitaji, sadaka ya shukrani, basi tutaleta hapa kuweka kwenye sanduku la Bwana. Kama hujaja nayo leo, kesho basi njoo nayo na Mungu wa mbinguni atakubariki. Karibuni viongozi wa nyimbo, wimbo namba 170. Imba kwa kutafakari, imba kwa kumaanisha. Usiimbe kwa mazoea, imba kwa sauti. Tafakari maisha yako.
Ita.